Bila shaka ujambo kabisa ukiwa unaifuatilia Azam TV, mimi ni Ahmed Abdallah, nikaribisha katika Mshike Mshike Viwanjani kufahamu yale ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo, tukipewa nguvu kubwa na maji ya uhai. Tuwe sote kuanzia awali mpaka tamati. Vinara wa ligi kuu soka Tanzania Bara Simba Sports Club wamesema maandalizi ya mchezo wao dhidi ya Yanga yamekamilika. Wanachosubiri ni siku tu ya kupigwa mtanange huo unaosubiriwa kwa hamu na mashabiki wa soka hapa nchini kutokana na historia ya timu hizo. Taarifa zaidi na timu Zoka Lugira.
Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Simba Sports Club Haji Manara amesema Simba wako tayari kupambana kuhakikisha wanapata alama tatu muhimu kwenye mchezo huo licha ya kuwa mchezo huo utakuwa mgumu kwa pande zote mbili.
Tumejipanga, tumezungumza na watu wa technical bench, tumezungumza na wachezaji wako vitani, kwa maana wako tayari kwa ajili ya mchezo huu. Mchezo huu una points 3 ambazo tukizipata insha Allah zitatuweka katika nafasi nzuri zaidi ya kuchukua ubingwa. Tunajua tunaenda kupambana na timu nzuri. Yanga sio timu ya kubeza, wanashika nafasi ya pili nyuma yetu, ndio defending champions. Kwa hiyo tunawaheshimu kama timu kongwe kama sisi, lakini sisi tunachokitafuta ni points 3.
Manara ameendelea kusema kuwa kikosi cha Simba kiko katika hali nzuri, hakuna majeruhi yeyote na wachezaji wote wana ari ya ushindi kuelekea mchezo huo.
Hatuna majeruhi kwenye kikosi chetu so far, wachezaji wote wako sawa. Kwa hiyo kocha ana wigo mpana wa kuteua wachezaji watakaocheza siku hiyo ya mchezo. Tunatarajia washabiki wetu waje kwa wingi sana, wajaze uwanja, kwa sababu sisi ndio timu inaongoza kwa kujaza uwanja kwenye mechi yoyote ile inayotukutanisha sisi na wao au sisi na timu nyingine. Kwa hiyo tuonyeshe hivyo kwa vitendo tena Jumapili.
Simba walikuwa wameweka kambi mkoani Morogoro wakijiwinda dhidi ya watani wao wa jadi Yanga. Hapo jana wamerejea jijini Dar es Salaam zikiwa zimebaki siku chache kuelekea mchezo huo. Simba na Yanga katika mechi ya mwisho zilipokutana raundi ya kwanza zilitoshana nguvu ya kufungana bao 1-1. Kutoka jijini Dar es Salaam, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Mashabiki wa timu za Simba na Yanga wilaya ya Serengeti mkoani Mara wametoleana tambo wakati huu wa kuelekea Aprili 29 ambapo timu hizo zinakutana katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Wakiongea kwa nyakati tofauti, mashabiki hao kila mmoja ameeleza sababu ya timu yake kufanya vizuri licha ya mmoja wa mashabiki wa Yanga kukiri kuwa kikosi cha Simba kwa sasa kimekamilika.
Leo hii niko hapa nafurahia ushindi wa Jumapili. Simba siku ya Jumapili tunaenda uwanjani kuchukua tu kombe. Hatuendi kushindana. Sababu mashindano tumeshamaliza, kilichobaki ni kuchukua tu kombe. Kwa hiyo nawatakia wana Simba wote nchi nzima siku ya Jumapili washangilie ubingwa.
Kama kawaida sisi Jangwani tutafanya mambo yetu ndani ya dakika 90 tutakuwa tumemaliza mambo. Kama tunavyojua tayari milioni 600 ipo kwenye akaunti, hatuna shida nayo sana, lakini kama kawaida mtani lazima afungwe tu, atuangalie kikosi, atuangalie huko, atuangalie nani. Kikubwa ni mpira, mpira dakika 90 na mambo yanakwisha pale pale ndani ya dakika 90. Tunamaliza mambo kama kawaida. Tunaye Obed Chula pale atafanya mambo na mabeki zetu bado ni wazuri.
Cha msingi hasa tunachohitaji ni kuchukua ubingwa kulingana na miaka 6 iliyopita hatujachukua ubingwa wa muda mrefu. Cha pili, Simba tumejipanga kuanzia mabeki, midfielder na strikers. Kwa cha msingi hapa ni kwamba tunaenda kuchukua ubingwa na kwenda kucheza klabu bingwa Afrika mwakani.
Ninachosema mechi ya Simba na Yanga haina mdogo wala mkubwa, ingawa tuna magepu makubwa sana ya majeruhi, ila mnyama anaweza karara kabisa. Ila wakati mwingine sasa ukirudi kiushabiki, kiuhalisia, Simba wako vizuri, nyuma, kati, mbele, inabidi tuwalinde, lakini Yanga nina uhakika tutashinda.
Tambo hizo hazijaishia bara, mpaka visiwani Zanzibar nako wametoa hisia zao kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo.
Sisi tumewafunga mara nyingi kuliko wao, na sisi hatupigi makelele. Sisi ni kwa sababu tushazoea wale ushindi, sio ushindi wetu wa kishindo tu. Na kikubwa nikwambie tu, wewe ukiona manyoya wajue mnyama kaliwa.
Simba tuna confidence, tuna kocha mzuri. Halafu yani kwamba Simba sasa hivi inashambulia sio kama Simba ya zamani. Kwa hiyo ina maana kwamba Yanga Watafute labda pengine wasitie timu uwanjani, na washauri mimi.
Yaani sisi Yanga tutashinda 2-0 bila kuwaonea watani zetu. Hilo wakae wakijua kwamba tutafunga 2-0, kwa sababu wao wanasema wana kikosi kipana. Wao hawana kikosi kipana, wana kikosi kinene. Kwa hiyo mimi nitawachapa 2-0 bila matatizo, bila kuwaonea.
Tunajiamini kwa sababu kwanza kikosi chetu ukiangalia katika ligi ya Tanzania kikosi chetu kipo imara, kipo vizuri. Naona sababu kwanza kuambia ukiingia uwanjani John Bocco, Emmanuel Okwi, akiwepo mtoto Kichuya yule yule wa muda yule ule ule siku ile ile time ile ile, basi baba hautoki.
Zikiwa zimesalia saa chache kuelekea katika pambano hilo, pia kule Pwani nao hawako nyuma kuzungumzia homa ya mechi hiyo.
Mimi Yanga kama mwembe wa uwani na chuma tu, nikitoka na taulo na chuma tu. Wale mimi nimewafundisha kuvaa viatu. Yaani viatu vyao ni hivi hapa. Wale ukisikia okwi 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 andaa goli, ujue shangilia chuma hicho.
Mimi nimejipanga vizuri na uhakika na timu yangu. Tena hawa watakufa dakika 90 hazifiki. Dakika 90 hazifiki. Hawa wamezoea kuvunja viti, hawa hawajazoea mpira. Sisi tumezoea mpira na ndio maana unakuta mechi mbili watu wamechukua milioni 600, hawa hawana kitu.
Tutoke Pwani sasa tuelekee kule Geita, nao wameendeleza tambo zao kuelekea kwenye dabi hiyo.
Ni baba yake na Simba. Yanga imeanzishwa mwaka 1935, Simba 1936. Na ndio maana Yanga imemfunga Simba katika klabu bingwa mara nyingi zaidi kuliko Simba. Kwa hiyo naomba wanachama watulie, wasiwe na hofu, waende kuangalia, wala wasiwe na fujo kama ambavyo ni tamaduni zetu kutokuwa na wasiwasi wala vurugu.
Wao wanapenda sana kutumia viungo, sisi tunapiga pasi ndefu tuwahi kufika mapema sana tu, tunamnyonga mnyama. Yaani anakutana tuna kisu yani.
Na wale vijana wale mapaja yao bado mazima yale. Kwa kuwakimbiza hao wazee wazee wale ni hatari. Kama
Ninja, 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 ninja. Ninja.
hivi huyo Yusuf Mhilu unamkabaje kwanza? Unaanzaje kumkaba Yusuf Mhilu? Maana mtu anakwenda na bega moja ananing'inia anaingia golini. Wewe unamkabia wapi?
Huyo ninja kwanza unamkutaje huyo?
Sema ukweli, safari hii Yanga wanalala mapema. Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani? Kwanza Simba ina kikosi cha gharama, yaani kikosi cha fedha.
Huwezi kuanzisha ugomvi, una nyumba ya vioo. Tutawapiga kipigo cha mbwa mwizi sisi hapa wana Simba, na tumejipanga, tuko vizuri.
Kwanza ni hivi, tutaanza Jonas Gerald Mkude kwake Shiza Kichuya, Kichuya akitupa mbali anakutana nayo Boko baba.
Mwamuzi anabaki kuwa ni muda tu, wakati ambapo tarehe 29 nyasi zitaumana kweli. Usikose kufuatilia Kariakoo Derby Special kuanzia saa 1 asubuhi, matangazo hayo Azam Sports 2 mpaka pale mtanange utakapopigwa saa 10 alasiri. Timu ya Mbeya City ikiwa katika uwanja wake wa nyumbani Sokoine kwa mara nyingine imelazimishwa sare ya kufungana bao 1-1. Katika mchezo wa leo Mbeya City walikuwa wa kwanza kupata bao la mapema kupitia kwa Haruna Shamte, lakini Singida United walisawazisha bao hilo kupitia kwa Malik Antiri katika kipindi cha kwanza cha mchezo huo. Kipindi cha pili kilikuwa kigumu kwa timu zote mbili licha ya kuwa Mbeya City walipata nafasi nyingi zaidi, lakini wakashindwa kuzitumia, hali iliyopelekea kupata sare hiyo. Kikosi cha Azam FC leo jioni kimefanya mazoezi ya mwisho ya kujiandaa na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara watakaocheza dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye uwanja wa Manungu hapo kesho. Kocha msaidizi wa Azam FC Idi Nasor Cheche amesema kikosi chake kipo tayari kupambana na Mtibwa licha ya kuwa wanafahamu Mtibwa Sugar ni timu ngumu.
Jenga wachezaji. Mimi nasema mpira ni mchezo ambao unadunda. Leo unaweza ukaamka hivi, kesho ukaamka vingine. Na Mtibwa Sugar unajua mechi itakuwa ngumu na ushindani. Tunapokutana na Mtibwa mara nyingi mechi inakuwa ngumu, lakini lolote linaweza katokea. Na mazoezi tuliofanya, hali tumejaribu kuwajenga wachezaji wetu na hasa wale washambuliaji, jinsi tunatengeneza jinsi gani ya kutengeneza nafasi na namna ya kuzitumia.
Nahodha wa timu ya Azam FC Himid Mao Mkami amesema hawaridhishwi na matokeo yanayoendelea kuyapata kwenye ligi, lakini kupitia mchezo wa kesho watarudisha ari ya kupata ushindi.
Ni kitu kinamuumiza kila mtu roho yake au nafsi yake kutopata matokeo kwa karibia mechi tatu zilizopita. Lakini sisi kama timu kuna kipindi mambo yanaenda vizuri, kuna kipindi mambo yanaenda vibaya. Kwa hiyo tunachotafuta sasa hivi ni ile sehemu yetu ya kupatia, yani kona, tunaitafuta kona ya kurudi katika matokeo mazuri. Kwa hiyo naamini kesho ni nafasi nyingine Mwenyezi Mungu anatupatia, twende tukapambane tupate pointi tatu na kurudi katika njia yetu ya ushindi.
EPL inaendelea kesho. Majimaji FC watakuwa katika uwanja wa Majimaji mjini Songea kuikaribisha Ruvu Shooting. Taarifa zaidi na Mawazo Mwaijengo.
Mzuka mzuka haina kupapalika, ni mwendo wa pasi pasi mpaka tukitaeleweka. Maji maji washikaji, tumwage maji, na mimi ndo nawapa hope kupitia hii sanaa.
Hii ndiyo hali halisi ambayo imetanda kila kona hapa mjini Songea, wadau na mashabiki wakiombea timu ya Majimaji ushindi hapo kesho dhidi ya Ruvu Shooting.
Lakini timu yetu imeenda kanda zile, imerudi na point 10, tunaishukuru. Lakini vile vile kupitia mchezo wa kesho tunaamini tutapata matokeo. Japokuwa Ruvu Shooting sio baya kivile. Ni kutulia tu kwenye mpira, na mimi naamini kabisa saizi Majimaji lazima watafanya balaa.
Inabidi wapigane kufa na kupona ili iweze kujiweka kwenye mazingira mazuri.
Ruvu Shooting wameingia hapa Songea na hii leo wamefanya mazoezi katika viwanja vya Majimaji wakiwa na hamasa kubwa, lakini ikumbukwe mechi yao ya mwisho kucheza na Majimaji hapa katika viwanja vya Majimaji walitandikwa goli 2-1. Lakini kocha wa timu hiyo anasema kikosi kilichopigwa na Majimaji hakikuwa kikosi cha kwanza.
Kucheza FA tulikuwa timu yetu katika hali ngumu ya ligi. Kwa hivyo mwalimu hawezi kuangalia mbili. Waswahili wanasema ukiangalia mbili zote huwaponza. Kwa hivyo sema mechi hata ukiangalia timu tuliochezesha, tumecheza second team yetu, sio ile ya timu tunayotumia. Hata ukiangalia hata list ya kesho, labda at least unaweza kukuta mchezaji mmoja aliocheza mechi ile ya mwanzo Maji Maji, kwa sababu ilikuwa FA, huku tuna mechi na Simba, na kama unavyojua Simba timu kubwa, huwezi kuwa kwa riski huko wachezaji ukipata nje.
Wakati hayo yakizungumzwa, naye kocha msaidizi wa timu ya Majimaji Habibu Kondo anawaondoa hofu mashabiki na wadau wa timu hiyo.
Kiukweli hali ya wachezaji iko vizuri, hali iko vizuri na morali iko vizuri tu toka tumetoka kwenye kanda ziwa. Tunajua tuna michezo migumu na tunastahili kushinda michezo yote tubaki daraja. Kwa hiyo kila mchezaji ametayarisha nguvu yake kuona kwamba anatumika ili tuweze kupata hizo pointi tatu.
Kutoka hapa viwanja vya Majimaji mjini Songea, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam Sports, Ruvuma.
Kutoka huko Songea tuende tukapate maji ya uhai alafu tutarejea. Kuangalia Azam TV, huu ni Mshike Mshike Viwanjani, bado uko nami Ahmed Abdallah kutoka bungeni jijini Dodoma katika uchangiaji wa hoja zinazohusu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Wabunge wametaja mambo yanayokwamisha kuendelea kwa mchezo wa soka hapa nchini. Emmanuel Kalemba anatuarifu zaidi.
Miongoni mwa mambo yaliyojadiliwa ni pamoja na ustawi wa mchezo wa soka hapa nchini, ambapo wachangiaji wamependekeza namna ya kupata timu bora ya taifa na kuboresha ligi za ndani ili ziwe zenye ushindani.
TFF iseti standard kwamba ili mchezaji acheze ligi kuu hapa nyumbani lazima kuwe na vigezo fulani. Hatuwezi kuwa na vigezo kama vya Spain au vya England au vya Italy, lakini lazima tuseti standard ili hapa isiwe soka ambayo imekuwa kama vile ni soka holela holela tu kwamba watu wanakuja kujifunzia mpira hapa.
Sera ya michezo ni butu. Mpira katika Tanzania sio mchezo peke yake, mpira na riadha tu peke yake. Kuna ngumi, kuna kareti, kuna boxing, kuna vitu vingi sana vipo. Vinapatikanaje? Vinapatikana wapi? Mnaviandaa vipi?
Aidha, wabunge wameeleza umuhimu wa kuviwezesha vyama vya michezo hapa nchini, lakini pia wamezungumzia kuhusu mapato yatokanayo na uwanja wa Taifa.
Mapato ya uwanja wa Taifa na uwanja wa Uhuru, Baraza la Michezo inachukua 15%. TFF inaambulia 5%. Mimi nadhani jambo hili si sawa. Tutoe 5% ya wenye uwanja, tuwape TFF kwa maana ya kuimarisha mfuko wa timu ya taifa. Angalau watakuwa na pesa nyingi za kuweza kuhudumia.
Vinginevyo timu ya taifa ni mzigo mkubwa. Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe unajua.
Wakati huo huo, maandalizi ya mchezo utakaozikutanisha timu ya Bunge dhidi ya timu ya NMB utakaopigwa katika uwanja wa Jamhuri tayari yamekamilika.
Kwa hiyo niwaombe tujitokeze kwa wingi waandishi wa habari na wananchi wa Dodoma kwa ajili ya kuangalia mtanange huo, ndipo utakapoamua. Nadhani awamu ijayo tutasema nani alifungwa awamu iliyopita.
Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Dodoma.
Hali ya eneo la kuchezea mpira katika uwanja wa Kambarage mkoani Shinyanga si shwari, ikiwa kesho uwanja huo unatarajiwa kutumika kwenye mchezo wa Stand United watakaocheza dhidi ya Kagera Sugar. Stephen Wang'anyi anaripoti kutoka huko.
Wa CCM Kambarage na kuona baadhi ya wapenzi wa soka mjini Shinyanga wakifanya jitihada za makusudi kwa kumwaga vifusi ili kuhakikisha hapo kesho mchezo huo unachezwa kwa amani bila kizuizi.
Ni kweli uwanja ni mbovu sana, uwanja umejaa maji. Sisi hapa tupo tunasomba mchanga kwa ajili ya tunaweka uwanjani kukausha maji ili kesho tuweze kucheza mechi.
Chama cha CCM kwamba wajaribu mapato wanayoyapata waweze kuangalia miundombinu ya uwanja, sababu si rafiki sana.
Nikapata wasaa wa kuzungumza na katibu msaidizi wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Shinyanga Shirefa, Steven Mihambo, akaeleza hali ilivyo na ushauri wao kwa mmiliki wa uwanja huo, Chama cha Mapinduzi CCM.
Na kama unavyoona tuko hapa mapema kushughulikia sehemu zote zile ambazo kidogo tunaona zina hitilafu, kuweka mambo sawa ili angalau game ya kesho wapenzi wa Shinyanga waweze kupata burudani ambayo wanaipenda na ambayo kila siku wanakuwa nayo.
Steven Wang'anyi, Mshike Mshike Viwanjani, Shinyanga.
Chama cha mpira wa wavu mkoani Rukwa kimeandaa bonanza linaloshirikisha timu mbalimbali mkoani humo likiwa na lengo la kutambulisha mchezo huo ambao hauna nguvu mkoani humo. Taarifa zaidi na Judith Ngonyani.
Akizungumza na Azam Sports, mwenyekiti wa chama cha mpira wa wavu mkoa wa Rukwa na mwandaaji wa bonanza hilo Anyimike Mshani ametaja sababu za kuandaa bonanza hilo.
Lengo ya mashindano haya tumeona kwamba huu mchezo haufahamiki sana katika mkoa wetu wa Rukwa. Kwa hiyo tumeanzia hapa kutengeneza bonanza hili ndani ya mkoa wetu. Alafu then baada ya hapo tunategemea kuja kuwa na bonanza la kuhusisha mikoa jirani na mkoa wa Rukwa, ikiwepo Katavi na Songwe pamoja na Mbeya.
Ushindani huu ni mategemeo yangu kwamba makocha wataona matatizo, wadau wengine wataona wapi watoto wetu hawawezi. Kwa hiyo inasaidia kupata mbinu zaidi za kuweza kuwafanya watoto wao wachezaji wazuri.
Wadogo wa primary, sekondari na watu wa mitaani, kila timu, kila watu wametengeneza timu yao kwa ajili ya ushindani huu. Hii itatusaidia sana katika mkoa wa Rukwa kupata vipaji vya aina mbalimbali vya kukuza michezo yetu.
Afisa michezo manispaa ya Sumbawanga Evarist Adam akawataka wadau wa michezo kuwa na utaratibu huo ili kupunguza vitendo viovu kwa vijana.
Nawapongeza viongozi wa chama cha volleyball mkoa wa Rukwa kwa kuhamasisha hili zoezi. Mwanzo ni mgumu, wameanza na hii, lakini naamini kwa wiki zinazokuja mambo yatakuwa vizuri.
Wachezaji wa mchezo huo nao hawakusita kuonyesha hisia zao kutokana na bonanza hilo.
Hili lina faida nyingi sana hasa kwa watu wazima kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi mbalimbali. Mazoezi hayo yanaweza kukusababishia mwili wako ukawa fiti, ukajiepushia na baadhi ya magonjwa.
Tunafurahi kwa sababu michezo inatukutanisha pamoja, inajenga mahusiano mazuri, tunapata mazoezi kwa ajili ya afya zetu. Kwa hiyo tumefurahi kujumuika pamoja.
Na michezo kama hii, kama bonanza kama hizi, zinatakiwa ziwe yani ziwe mara kwa mara, angalau hata mara tatu kwa mwaka.
Judy Ngonyani, Azam Sports, Rukwa.
Na kutoka huko Rukwa mekamilisha kuyatazama yale ya kimichezo yaliyojiri katika viwanja mbalimbali. Ni kusii tu homa ya pambano la watani wa jadi ikiwa inaongezeka, hata hapa pia homa ipo, tukiwa tunajiandaa kwa umakini kabisa kukuletea kile kilicho bora siku hiyo ya tarehe 29. Baraka Adson Mpenja atakuwa akitangaza mchezo huo akisaidiana na Florian Kaijage. Wengine tutakuwa uwanjani na hapa studio. Usikose burudani hiyo, endelea kufuatilia Azam TV. Mimi ni Ahmed Abdallah, usiku mwema.